Kwema kabisa. Kwanza kabisa ngoja nimuombe Mwenyezi Mungu ili kwa hili lilonikuta Mwenyezi Mungu aweze kunifanyia wepesi. Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. E Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi uweze kuniongoza. E Mwenyezi Mungu nakuomba yalotokea mwanzoni ya Rabbi nakuomba uweze kuniondoshea. E Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka zako na kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba ya Rabbi uniondoshe kama ni mikosi, nuksi, vifungo, husda, hasadi, ya Rabbi na kuomba uweze kuniondolea, ili tena nikapambana, hata nikikutana na wale mbwa mimi safi tu, ngoja nilale nao nipate pesa.
Haya bwana, siku zimepita kadhaa, lakini leo tumerudi kwa Dalila, Dalila wa Oman. Watu wengi wanamfahamu, mikasa misukosuko ambayo amepitia huko Oman, Dubai. Amehangaika sana dada yetu hapa mpaka maisha yake yakawa mazuri makubwa sana, lakini hatujaongea naye kama mwaka hivi sasa. Akawa ametutafuta na ametuambia vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapa katikati kutokana na maisha yake ambayo amepitia hapa hivi karibuni. Dalila, mambo?
Poa, niambie.
Safi, kwema?
Kwema kabisa. Kwanza kabisa ngoja nimuombe Mwenyezi Mungu ili kwa hili lilonikuta Mwenyezi Mungu aweze kunifanyia wepesi. Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. E Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi uweze kuniongoza. E Mwenyezi Mungu nakuomba yalotokea mwanzoni ya Rabbi nakuomba uweze kuniondoshea. E Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka zako na kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba ya Rabbi uniondoshe kama ni mikosi, nuksi, vifungo, husda, hasadi, ya Rabbi na kuomba uweze kuniondolea. Ya Rabbi, hapa nilipofika ya Rabbi nimejifunza mambo ni mengi sana. Ya Rabbi nakuomba sio kwangu tu, hata kwa huyu mwandishi wa habari, nakuomba ya Rabbi waweze kumuondoshea mahusda, vifungo vya kichao, vya kimajini, vya kiwanga, vya kibinadamu. E Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi, pokea dua zetu, pokea dua yangu ya Rabbi kwa uwezo wako ya Allah. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Amen.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tena kwa leo nimeonana na wewe. Kwanza kikubwa kabisa kinachoniumiza ni mimi kwa sasa hivi maisha yangu ni mabovu, ni mabovu kupita kiasi. Mpaka hapa nilipofikia sielewi niende mashariki, magharibi, kaskazini, sielewi ni kitu gani cha kufanya. Maana nilivyoenda Oman nilikuwa tajiri, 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 nilikuwa na magari yangu ya kutembelea. Lakini imekuja kufika stage mimi kuolewa na wanaume 7, lakini yote ni kutafuta mwanaume alokuwa mwema, lakini hakuna nilichokifanikisha zaidi ya kuumia tu. Nikaja nikampata mwanaume mzungu, nikamfungulia hadi biashara za ukwaji pamoja na ubuyu, hakuna nilichokifanikisha. Mpaka sasa hivi hapa nilipofikia naumia sana moyo wangu kwa zile mali ambazo nilikuwa nazo zimenitoka mikononi mwangu na sijui zimeenda wapi. Na ndio maana nikatanguliza kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu, mali zangu kama zimeenda mikononi mwa watu basi zirudi katika mikono yangu. Na kama kuna watu ambao nilikuwa nawakwaza au vipi, mimi wanisamee, mimi ni binadamu sijakamilika, alokamilika ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Lakini kikubwa kinachoniumiza sasa hivi, hata ile mia ya kuishika mia sina. Nahangaika kuomba, kuwapigia watu simu. Sasa na ukiwapigia watu simu naonekana mimi labda na wajoki, kumbe hakuna. Naongea ukweli jamani, leo sijala, naombeni mnipe hata 5,000 tu ya kula, lakini watu wananikomalia na kuniambia sisi hatuna pesa. Lakini kikubwa nilichokiona kwamba mwanzoni nilivyoenda Oman kufanya kazi, nilivyorudi Tanzania nikawa na gari yangu, nikawa na maduka yangu, nikawa na pesa zangu, nikawa nafanya biashara zangu tofauti tofauti. Lakini kwa kweli mpaka mimi Dalila kufikia hapa nilipofikia, nimekiona cha moto. Nimekiona cha moto kwanza zile mali kunitoka mikononi mwangu. Sasa sijui ni kwa nini inakuwa hivi, sijajua.
Sasa tunataka tufahamu Dalila, unasema tu pesa mali zako zimetoka tu taratibu. Tunataka tufahamu yani ilianzaje mwanzo mpaka mali zikaanza kupotea taratibu mpaka sasa hivi umefika hapo, kwa sababu mwaka hatujaonana mpaka mimi na wewe.
Yaani kwanza nakumbuka kuna siku moja nilikaa ndani mwangu, nilivyokaa nikasikia kama katika ndani ya masikio yangu kuna kitu kinaniambia hicho unachokitafuta utakipata, na hizo mali ambazo umezipata zitakutoka tu, ndani ya masikio yangu. Lakini nilikaa nikajiuliza ni kwa nini hichi kitu kimetoka wapi? Hichi kitu kimetoka wapi mpaka mimi imefika stage hii ya kuongea na kitu ambacho sikioni. Nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili kuna sehemu moja nilikuwa naenda, nilipofika pale nikajikuta ile gari yangu imepiga mlio mkubwa sana puu, nashuka nikakuta engine imefanya nini, imeharibika. Na nikajiuliza huu ni mkosi gani? Ikabidi sasa niite mafundi. Nilivyoita mafundi, mafundi wakaja wakaniambia, Dalila, hii gari yako mpaka ukimaliza kutengeneza ni bora ununue gari nyingine. Da, kwa kweli niliumia sana. Niliumia sana sana sana. Nikasema anyway, wakaivuta wakaipeleka garage, mpaka leo ninavyoongea bado gari yangu ipo garage. Lakini kikubwa kinachonisikitisha sana ndani ya mwana, kinachoniumiza ndani ya moyo wangu, maduka ambayo nilikuwa nayo yani nimefilisika ghafla. Sasa sijui ni yale majivuno ambayo nilikuwa najivunia, na kusema mimi ni tajiri, mimi ni mwanamke jasiri, mpambanaji. Kuna watu sijui wameniwahi, wamenitiming, mimi hapo ndio sijajua ni kitu gani. Lakini nafikiria katika akili yangu kuna sehemu tofauti tofauti za kwenda kufanyiwa visomo, lakini kila nikifikiria najikuta mimi ni mzito sana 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 sana. Lakini inapoendea sasa hivi maisha yangu yamekuwa ni ya shida, ni ya shida sana sana sana. Yaani mpaka hapa nilipofikia natamani kurudi tena Oman, kwenda kufanya kazi Oman.
Haya. Sasa hivi unafanya biashara gani hapa ambacho kinakuingiza kipato? Kwa sababu unajaribu kuomba labda watu msaada, lakini watu hawakuelewi. Naona nataka kulia, usilie Dalila.
Yaani kwa sasa hivi nafanya kazi za kuuza nyanya chungu na bamia ili nipate pesa ya kufanya nini, ya kula, na kila ninapoenda kuomba kazi nakataliwa. Najitahidi sana kuomba kazi sehemu tofauti tofauti, watu wananikatalia. Sasa najiuliza ni kwa sababu gani? Ndio maana nikaamua kuweka vinyanya chungu vyangu hivi na vitunguu ili nipate pesa ya kula. Lakini hata hivyo kila nikiweka vitunguu na hizi nyanya chungu nitaweza nikauza 500 kwa siku. Hivi 500 utaweza ukala nini? Naumia sana. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini nateseka? Yaani naomba leo kesho niweze kurudi Oman ili tena nikapambana, hata nikikutana na wale mbwa mimi safi tu, ngoja nilale nao nipate pesa. Ndio ninachokipanga sasa hivi, kwa sababu nateseka, najikaza sana kutafuta, lakini vitu vyangu vyote vimenitoka katika mikono yangu. Lakini kama kuna mtu anayenifanyia hivi, ipo siku naye atafanyiwa tu. Kwa sababu unapomshusha mwenzako nyota yake au unaitembelea wewe nyota ya mwenzako, sio vizuri. Unapofanya hivyo unapata faida gani? Huwezi kupata faida yoyote, Huwezi kupata faida yoyote zaidi. Utafanya nini? Ipo siku utatumia nyota ya mwenzako, lakini ipo siku nyota hiyo itarudi tu kwa mwenyewe. Ndivyo inavyokuaga. Lakini mimi kikubwa kinachoniumiza, nakumbuka wale wanaume 7, kanioa mwanaume wa kwanza mpaka kufikia wanaume 7. Baadhi wengine walikuwa ni wana majini, ni waganga.
Kumbuka ulituhadisia hicho kitu, wanaume ambao ulikuwa nao, wengine walikuwa na mambo ya kishirikina, wengine waganga.
Ehe, na ndicho kinachoniumiza hicho. Naona wale wanaume wameamua kunifanyia vile ili nitetereke, na ndicho ninachokiona katika moyo wangu. Lakini wale hao waganga au watu walionifanyia hivi, kwa nini mnifanyie hivyo? Msinifanyie hivyo.
Unahisi kuna ushirikina ambao umefanyika kukushusha wewe katika maisha?
Yaani ushirikina ndio unaofanyika hadi sasa hivi mpaka mimi kushuka katika maisha. Ushanielewa? Mimi mpaka imefikia sasa hivi nauza vitu vyangu bila kujielewa. Nauza vitu vyangu mimi Dalila bila kujielewa. Kwa sababu gani inakuwa hivi? Kama ni wewe ushirikina, waniache basi kidogo, angalau nipate hata riziki ya kula. Sasa inavyokuwa hivi mimi nitaishi vipi? Au nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
Haya, umetugusia hapo kwamba unatamani urudi Oman tena. Sasa hizo njia bado zipo za wewe kurudi huko au tayari walishakufungia mipaka?
Nadhani mpaka sasa hivi kule mipaka nilishafungiwa kwa sababu ya ile interview ambayo nilifanya ya Oman ya kulala na mbwa. Wamenifungia nisiende tena wapi kule Oman kwa sababu wanavyofikiria natoa siri za watu. Sasa mimi sitoi siri za watu, mimi naongea kitu kilichokuwepo. Sasa kama mimi nachoomba ni bora wanikubalie tu mimi nirudi Oman nikaendelea na kazi zangu ambazo nilizokuwa nafanya. Kila ninavyohangaika naona sifanikiwi, wala sipati jibu wala sipati jawabu sahihi. Mara utaweza ukaenda kumuomba mtu kaja akwambia subiri, nitakuita subiri. Yaani ndivyo ninavyoishia hivyo hivyo. Lakini kwa sasa hivi
Unataka ukatengeneze pesa ya haraka.
nataka nikatengeneze pesa ya haraka nirudi tena kwetu Tanzania ili nifanye biashara. Kwa sababu mimi nauza nyanya chungu, mimi nitafika wapi? Hizo nyanya chungu mimi zinanifikisha wapi? Basi angalau ningeuza jumla, lakini napanga mafungu hivi, nitauza, nitapata kitu gani? Naungua na jua, na mtu nikopo na mali zangu. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini? Waniache tu au wanisamee kwa hivi vitu ambavyo, au kama niliwakataa na ile kujivunia kwa sababu ya vitu vyangu. Kwanza sijivunii, nilienda mwenyewe kutafuta Oman kazi kwa jasho langu na nikafanya vitu ambavyo sivyo, kutokana na nini? Kutokana na kutafuta riziki. Kwa nini sasa wananifanyia hivi? Kwa nini? Waache mambo hayo, wasinifanyie mimi hivyo, waniache Dalila mimi, waniache. Ni kitu gani ambacho nawafanyia mimi?
Haya, nakuuliza tu labda kwa kipindi kile ulituambia kabisa hautamani kurudi huko na haumshauri binti yoyote kwenda kule tena. Sawa, kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea wewe kipindi hicho upo binti. Lakini sasa hivi unasema hunatamani tena kwenda kule kutokana na labda mali ambazo zimepotea. Sasa tunataka tufahamu kwa nini umeshawishika kwa kiasi kikubwa kwamba unatamani urudi tena sasa hivi, na wakati mwanzo ulikuwa hutaki kabisa kwenda kule kutokana na maisha ambayo uliyapitia huko nyuma.
Nimeshawishika kurudi Oman. Kwanza nikienda kufanya kazi Oman, pesa naipata kwa haraka sana. Na laiti ningekaa Oman mpaka sasa hivi naona ningekuwa mbali sana. Lakini nilipopata pesa nikadai, nikasema kwa nini nisirudi nyumbani kwetu nikaendelea kufanya kazi au nikaendelea kujituma mimi mwenyewe na kujituma na kutafuta biashara zangu ambazo nazimudu. Lakini Oman, mimi Oman kama Oman naomba kurudi hata leo nikaendelea kufanya kazi zangu, nikafanya kazi Oman, na imani nikifika Oman nitafanya tu kazi kwa moyo wangu mmoja. Siwezi tena kuja kutoa sijui masiri sijui nini, hapana. Hapana, siwezi kufanya kitendo kama hichi. Na kila ninayempigia simu marafiki zangu kuambia jamani mimi nataka nirudi Oman, kauli nayoambia wewe uko unaongea mambo ya ovyo kwamba Oman sijui analala na mbwa, sijui unafanyishwa shida, sijui unafanyishwa nini, matabu ya aina yoyote. Sasa unaomba omba tena urudi Oman kufanya nini? Nabaki tu sasa na kaa zangu kimya. Sasa mtu ushaongea hivi tena utaongea kitu gani? Na mtu kasha kujibu unaenda kufanya nini? Mimi nabaki tu nalia mwenyewe ndani, nabaki tu namuomba Mwenyezi Mungu, kama ipo siku mimi ya kupata hizo mali tena zitarudi mikononi mwangu, lakini kama ni hawa wachawi wamezichukua basi mimi nawaachia. Lakini
Ikitokea familia ile ile ikawa imekuhitaji tena, ile familia ambayo wewe unasema ilikuwa inakupa mateso huko Oman, mpaka yule mwanamke au yule mama wa yule hiyo nyumba ndio ambaye alikuwa anakupa mateso sana, mpaka kaa amekutafutia wazungu, akakutafutia wale wazungu wakakupa chumba, wakakupelekea na mbwa, wakakulambalamba kama ulivyosema. Ikitokea wakakuhitaji tena wakasema ngoja tumlete tena tumkomeshe kwa sababu yeye mwenyewe si ndo ametaka, utaenda?
kwa vile nina shida nitaenda, nitafanyaje sasa? Nitaenda hata yule mbwa akienda kunilambalamba, acha anilambelambe, lakini mimi ninachotafuta nini? Natafuta pesa ya kula mimi Dalila. Lakini nakumbuka yule mama, sijui kama, nadhani yule mama sijui kama atanikumbuka kwa sababu ni miaka ni mingi, lakini akinisikia huku akiniambia Dalila rudi, mimi narudi, naenda kufanya kazi. Sasa taweza nikarudi kule nikaenda kukomeshwa. Nikaenda kupigwa kipigo cha mbwa, nikaenda kulambishwa zile mbwa kanilambalamba. Sasa yule mbwa ataweza akanifanyia vitu ambavyo vya kunikomoa. Sasa mimi si nimerudi kwa shida na vitu ambavyo nilipata zile pesa nikaja huku nikaziendeleza maisha yangu, lakini zimenitoka. Sasa mtu ataweza akaniita Dalila njoo kweli ufanye kazi, nikaenda kupata shida zaidi kuliko nilivyoenda mwanzoni kufanya zile kazi. Sasa mimi kwa hapa jamani, kwa kweli Naumia sana. Naumia sana sana sana. Yaani mtu nilikuwa na vitu vyangu sasa hivi eti mimi imefika stage mimi sina mbele wala nyuma.
Umesema tu kwamba labda ni wale wanaume zako, lakini kumbuka kuna nyumba ambayo mlikuwa mnagombania mpaka ukawa unaumwa kipindi fulani, nyumba ile mnagombania, kwamba ukasema ulikuwa unaumwa kutokana na yule mdogo wake mume wako ambao ulizaa naye watoto, alikuwa anang'ang'ania hiyo nyumba, ndo akakutumia labda uchawi fulani ili wewe upate kuugua ufe ili achukue nyumba.
Ile nyumba kwa kweli nitaweza nikasema na yeye labda anachangia, kwa sababu ile nyumba mpaka mimi kutupiwa yale majini, kuumwa sana, na wakaja waganga tofauti tofauti kuja kunifanya nini, kuniokolea uhai wangu. Kwanza nawashukuru sana wale waganga ambao walikuja kwangu na kunitibu mimi mpaka sasa hivi Dalila, namshukuru Mwenyezi Mungu bado naishi, hata kama maisha yangu yamekuwa ni ya taabu sana, lakini bado naishi. Lile nalo linaweza likachangia ile nyumba, kwa sababu aliongea kwamba maji yatajaa lakini yeye hayatapungua, alafu yatapita kiulaini. Sasa kupita kiulaini ndio maana nikawa kanitupia sijui ni vitu vya ajabu, nikawa naumwa sana ili uhai wangu nife, ili arisi nini, arisi ile nyumba. Na ndio maana kama mnakumbuka mtoto wangu alikuja akaongea kama yeye kajipanga hivi na yeye kajipanga hivi. Lakini mimi ninachosema hata yule kaka sio mtu mzuri kwangu, kwa sababu maisha yangu yamezidi. Mimi ile nyumba nilisha wakabidhi wao, sitaki tena, wataendelea na maisha yao, na mimi nilikuwa na nyumba zangu na maisha yangu mazuri. Ya nini kuja kuhangaika kugombania mama majumba ya urithi? Majumba ya urithi sana sana ni kutoana roho, kujishusha chini, ndivyo inavyokuwa. Sasa mimi kwa upande wangu ile nyumba mimi kwanza sitaki na wala sitohitaji ile nyumba kwa sasa hivi, sihitaji. Acha nipambane na kuuza nyanya chungu. Mwenyezi Mungu na imani atanifikisha pale palipokuwa sahihi. Lakini
Lakini kuhusu kwenye mambo ya makazi, unakaa sehemu mzuri tu pale pale au
yani hata katika makazi, nisikilize vizuri, hata katika makazi sasa hivi mimi pale sipo, kila kitu nimeenda kwa rafiki yangu ndio nimeomba, ndio napoishi. Sina sehemu ambayo sasa hivi kusema Dalila mimi na sehemu nzuri ambayo naishi eti maisha yangu yafanye nini yaende, sina.
na watoto wako wanakaa nao?
Mi watoto wangu niliwaacha huko katika hiyo nyumba yao, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zangu wengine wapo karibu nao, niliwaacha mimi, ikabidi niendelee na maisha yangu ya kutafuta riziki. Lakini ndio hivyo, bado nahangaika sana na maisha yangu yamekuwa ni mabovu, kulala na mbwa, sijui kufanya nini, kula, yani bado maisha yangu yanakuwa ni magumu sana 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 kwa hapa nilipofikia.
Hicho kitendo cha mbwa kinakuumiza sana.
Yaani kinaniumiza, nimelala na mbwa alafu nafika huku tena watu wananishusha, wachawi wananishusha mpaka hapa nilipofikia sina mbele wala nyuma, nahangaika, nataabika, mpaka lini haya maisha yangu yatakuwa hivi? Kuna muda nilikuwa nawasaidia watu ni wengi sana. Dalila tunaomba hiki nafanya kwa moyo wangu mmoja, lakini wale sasa hivi ambao nilikuwa nawasaidia wote wamenikimbia, wananiona tena mimi sifai kwao. Sifai, sifai. Lakini kumbuka kuna rafiki yangu nimempigia simu, Dalila, nani rafiki yangu, naomba na shida ya 10,000 tu. Alichoniambia kaniambia neno ni zito sana. Usiposikia la mkuu huvunjika guu. Ulikuwa unajiona sana we ndio wewe, mtu akija naomba 30,000 unampa, yako wapi sasa hivi? Yako wapi? Nikamwambia sasa mimi nimekuomba kwa amani, sijakuomba pesa ili uanze kunisimanga na kunisema. Hapana, mimi nimekuomba kwa mapenzi tu, kama unayo nipe, kama huna basi. Sasa maneno yetu unayatoa ya kazi gani? Akaniambia utajua mwenyewe na ushamba wako, wewe usikopo mshamba tu, unapata hela unatumia hela unavyotaka wewe, mtu akikuomba umempa, sio vizuri. Lakini kila mtu alivyoumbwa na moyo wake. Utaweza ukawa na mapesa kibao ukawa huwezi kusaidia watu, lakini ukawa na pesa kidogo ukawa wewe ni mtu wa kufanya nini, wa kusaidia watu. Sasa mimi kwa kweli bado naumia sana, naomba tena nirudi tu Oman nikafanye zangu kazi, labda nitaweza nikafanikiwa kwa mara hii ya pili.
Kwa kama kuna maagent yote anakusikia akutafute.
Yaani nikimpata mtu yoyote, tajiri yoyote, yani anitafute tu, mimi nimejitolea kwa moyo wangu mmoja, nitaenda kufanya kazi, basi maisha yangu yafanye nini, yaende, kuliko maisha yanayaishi nilipofikia hapa.
Nahangaika sana, nilipofikia nimefikia sehemu ambayo ni mbaya sana sana sana. Sasa kuna kuumwa, nikiumwa nitaenda na nini hospitali? Nitaenda na nini? Pesa sina.
Hamna siku ambayo umeugua ukashindwa kujitibu?
Kuna siku niliumwa sana, niliumwa nikaenda hospitali nikakutwa na UTI na malaria mawili. Hiyo siku nilitaabika sana, nikampigia kuna mkaka mmoja nikamwambia bwana nina shida, nimeandikiwa hospitali hivi. Yule kaka alinitumia 10,000, lakini 10,000 ile haijatosha. Nilichofanya mimi nimeenda kuchuma mwarobaini huko, nikamwambia kuna mtoto nilikuwa naishi naye, nikamwambia nitwange twangie mwarobaini. Akanitwangia, nilivyokunywa ule mwarobaini ni mchungu, ni mchungu, lakini nikajikuta nikawa naenda chooni mara kwa mara. Ile malaria ikawa imetoka kutokana nimetumia nini mwarobaini. Nimeutwanga, nimekunywa, nimechukua na dawa zingine za vinini vivumbasi, sijui vivumbasi nimechanganya nimekunywa. Bora tu nipone kwa sababu pesa hospitali sina. Na kila ninayempigia simu ananitolea nje. Ananiambia mimi ni jeuri, maisha yangu yamekuwa mabovu, lakini wale watu wanaonishusha chini, kwa nini wananifanyia hivi? Waache kunifanyia mimi hivi Dalila. Kwa nini wanatesa maisha yangu? Kwa nini wananitesa? Waache, kama tuliachana tumeachana, waendelee na kazi zao, lakini kama ni huo uchawi na huo ushirikina wanaotumia kunishusha mimi, waache. Waache. Mimi nimekuwa na maisha magumu sana sasa hivi. Nimekuwa sina, natoka hapa naenda kupanda madaladala na mtu nikopo na usafiri wangu. Kweli. Kwa kweli mimi naumia sana.
Pole sana. Haya, sasa tunataka tufahamu unawaambia nini sasa ulimwengu kiujumla? Chochote kile labda kuchangie.
Kwa ujumla au walimwengu nachowaambia kwamba mimi ni binadamu, kama kuna watu nilikuwa nawakwaza waliokuwa Oman huko wanisamee, lakini kama kuna watu ambao niliokwaza sana wanisamee. Lakini ninachoomba mimi ni msaada. Kwa sasa hivi maisha yangu yamekuwa ni mabovu, ni mabovu, ni mabovu sana. Sina mbele wala nyuma. Nabaki nakumbuka kama majuzi juzi wiki iliyopita nilishindia miogo ya 500. Na mtu nikopo na pesa zangu, nashindia sasa hivi miogo ya 500. Kuna muda nashindia mpaka uji. Maisha gani sasa? Maisha gani? Rosheni nashindwa kununua hata rosheni mimi ya kupaka. Nipo nipo tu, sieleweki. Mimi nimekuwa ni mtu wa kuzomewa mtaani. Nimekuwa ni mtu ambao kunyoshewa vidole. Yako wapi? Gari alikuwa anaturingishia. Yako wapi sasa hivi anahangaika tu na maisha yake. Yako wapi? Liko wapi sasa hivi? Sio hivyo. Wangapi nilikuwa nawakuta mabarabarani na wapa lifti? Wangapi? Lakini hawaoni yale. Wangapi mimi nimewasaidia? Hakuna mtu anayeona jema. Kila sasa hivi yani naonekana mimi ndio mbaya kila kona. Kila kona mimi ndio natizamwa. Alikuwa na maringo, alikuwa anaturingishia sijui nini na nini. Yako wapi sasa hivi? Mimi nachoomba jamani, kama kuna mtu atajitokeza, yoyote yule atakayeguswa na mimi Dalila, naomba msaada. Yoyote atakayeguswa na Dalila, hata kama ni nani ni nani, waandishi wote watakao wagusa, naombeni mnipokee na mnisaidie. Nimechoka na hii na haya maisha, nimechoka na maisha magumu, nimechoka jamani. Mtu nikopo na mali zangu sasa hivi nimekuwa mtu wa kuhangaika jamani kweli.
Haya, wale wote ambao walikuwa wanaguswa na Dalila kipindi kile alikuwa shujaa na alikuwa shujaa wenu, na aliyasema maovu mengi sana ya watu ambao wanatokea Waafrika wengi sana ambao wanaenda kujitafutia huko nchi za magharibi huko. Sasa leo yamemfika makubwa, lakini yaliyomfika ina maana ule kujionyesha mitandaoni na watu ambao wana husda kama yeye anavyosema, wamemfanyia vitu ambavyo sio, yani mali zikaanza kuporomoka, maisha yameanza kuwa magumu. Kwa hiyo tunaweza tukasema namna yote ya kuweza kumsaidia na kumfanikisha maisha yake kidogo yakakaa sawa, lakini pia yeye mwenyewe anatamani aende tena kule kule kwenye tabu ambazo yeye alizopitia. Sasa ni swala ambalo sio zuri. Watu ambao labda tunaona ni sahihi, tunaweza tukafanya chochote kile, mambo yakakaa sawa, tukampa hata mtaji mzuri ambao biashara mzuri ya kuanzia. So hii biashara ambayo anaifanya sasa hivi, si ndio hivyo?
Yaani nitashukuru sana yoyote atakayeguswa na mimi, atakayenipa yani mimi nitashukuru sana kuliko tena. Natamani sana kurudi Oman, lakini nikifikiria ile mateso ambayo nilipitia Oman tena niende sasa hivi siwezi. Nitaweza nikaenda, lakini nikalikuta zaidi ya yale ambayo niliyakuta mwanzo, likawa ni kubwa sana kushinda hili. Sasa mimi kama mimi naomba Yoyote atakayeguswa na mimi anisaidie tu, kwa sababu maisha yangu sasa hivi sielewi mbele wala nyuma. Mimi nimefikia stage ya kwenda kuhifadhiwa na rafiki yangu nyumbani kwake, kweli naumia sana.
Tutafika hapo kwa rafiki yako pia, maana hapa tumekukuta sokoni.
Sawa, haina shida, tutaenda kwa rafiki yangu, mtajua ninapoishi, hamna shida, tutaenda tu.
Wow, natumaini ya kwamba uko salama. Jina langu naitwa Prophet IPM. Usikose kufuatilia Foxe TV. TV ambayo hakika haitakuacha kama jinsi ulivyo. Mambo mbalimbali ya kijamii, historia, mikasa na habari na vitu vingi zaidi vinavyowahusu watu wote, hakika utavipata hapa. Endelea kuangalia Foxe TV uweze kupata mambo mazuri zaidi. Asante.